Sikiliza nikwambie. Tena nataka unisikilize kwa umakini. Hapa mjini ni long time ago nipo hapa. Mimi mtoto wa mjini. Nataka unieleze kila kitu. Vitu vya mpwa wangu viko wapi?
Ah, mjomba, vitu gani mnavyovizungumzia? Mimi mbona sielewi chochote?
Wewe unajifanya utambue, unajifanya hujui, si ndio maana?
Mjomba.
Unajifanya hujui? Hivi mtu gani usiokuwa na huruma wewe? Sauda kanieleza kila kitu. Hajanificha jambo lolote, kanieleza kitu kizima. Yaani mimi ni muuni tofauti tunavyofikiria. Nataka vitu vya mpwa wangu.
Mjomba, vitu gani unaongelea?
Sikiliza.
Mjomba.
Mimi mtu mbadi, mimi mtu mbaya. Yaani mimi hapa mjini niko kitambo. Wewe mtu gani usiokuwa na huruma wewe? Nilati bado yuko jela kule. Hatujui mustakabali mzee wa kesi yake inakuwaje. Wewe bado ulifikiri hilo. Una kazi kuchukua vitu vya ndani unauza. Kweli?
Lakini sasa mjomba, mimi mbona unanishutumu vitu ambavyo sijavifanya?
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini.
Mambo Angel. Poa, uko wapi? Njoo basi mara moja nyumbani, kuna vitu nataka tuongee na shida.
Haya, poa, nakuja sasa hivi mama.
Ah, poa. Nani? Karibu shoga yangu.
Asante.
Ndio shoga yangu, karibu ndani jamani.
Nilikumisi. Yaani simu yako imenistua.
Baba bure wewe. Kama zomwa vile liangalie. Wewe nimesikia umeiba TV. Godoro. Tena godoro umeenda kumuuzia Bangala. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Jiko la gesi umeiba. Wewe mtu gani usiokuwa na huruma wewe? Yaani haili ya mnyama kuliko ni wewe. Yaani baba huna hata huruma. Lakini yani mpu wangu naye kama haelewi vile. Yaani wa mazompa ya mazompa anatolia wapi? Yaani mara mia yule zompa kuliko ni wewe. Yaani wewe nikikufikiria tena ndo kabisa. Mimi sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa mjini kitambo. Boni ya hapa mjini. Mimi muuni tofauti unavyofikiria wewe tu.
Mjomba, unaniumiza sasa.
Mzuri tu na stili, mzuri tu. Mimi na nikwambie kitu kimoja. Nishakula koromeo la mtu. Nishakula jicho. Mimi yani vitu vya ndani ndio kama starehe yangu, kama juisi vile. Yaani mimi natamani nitwe koromelo, si nitwe si utumbo, si nitwe bandama. Mdogo wangu.
Mjomba, unaniumiza sasa mjomba.
Vitu virudi masaa hayo. Mwewe.
Karibu.
Vipi? Mbona kisu?
Amani huyo gango la mtaa. Vipi ndugu yangu? Vipi tena Amani? Una nini Amani? Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Sauda, nini sasa umefanya?
Umefanya nini?
Yaani Sauda umeharibu kila kitu. Si kama unanielewa ninachokwambia. Yaani umeniharibia, yaani umeharibu kila kitu. Nini sasa umefanya Sauda?
Amani. Amani usinivuruge unajua. Kuvurugana mimi sitaki unajua. Hebu nyoosha maelezo niambie nimefanya nini?
Tangu tuanze kufanya kazi mimi na wewe haujawahi kufanya tukio la ajabu kama ulilofanya kipindi hiki. Yaani umefanya tukio la ajabu sana Sauda.
Tukio la ajabu.
Yaani umezingua kinoma noma mshikaji wangu.
Tukio la ajabu nimefanya mimi.
Sauda, wewe hujui bwana ulichokifanya?
Amani mimi nitajuaje bila kuniambia nitajuaje? Nitajuaje mimi sasa nitaota?
Mimi ndio maana kufanya dili na wanawake mimi nilikuwa sitaki. Si unanielewa? Ndio maana nilikutema. Si umenielewa vizuri? Sasa kijambo gani ulilofanya hili sasa? Wewe hujui kama mimi mwenzako ushaniweka katika hatari?
Bwana Amani ujue mimi sitaki matatizo yako, umesikia?
Wewe umemwambia nini Kitezo?
Kitezo?
Hamna, niko nakatakata mboga tu.
Ah, okay. Ah, sasa kuna mafundi atakuja hapa. Kwa hiyo kama atakuja, nafikiri utawaonyesha ile sehemu ambayo ina changamoto ili waweze kushughulikia.
Ah, hamna shida.
Sawa.
Sawa.
Ah, mimi natoka sikai. Baadaye.
Vipi mbona mapema?
Yaani hapa nimepigiwa simu ya dharura. Kwa hiyo naenda huko ninakoenda, dakika 20 nageuza.
Wewe naye kila siku dharura.
Ni dakika 20 30 nageuka.
Ah, sawa.
Usinune basi.
Ah, sawa.
Haya basi baadaye kidogo.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki.
Nimemwambia nini?
Ah.
Kitezo mimi mtu wangu, rafiki yangu. Eh? Napiga naye story nyingi sana. Sasa sijui wewe kitu gani chomwambia mimi? Kitu gani? Niambie.
Sauda bwana, acha kujitofahamu bwana Sauda. Wewe hujui ulichoongea na hujui ulichoongea na Kitezo hujui?
Najitoaje? Najitoaje sasa?
Ulichoongea na Kitezo hujui?
Sasa hapo ndo niambie, ninyooshe maelezo. Mimi naongea naye mambo mengi nimekwambia. Naongea naye mazungumzo mengi mno.
Umemwambia nini kuhusu mipango yangu mimi na wewe? Issue tunazopiga, dili tunazopiga, umemwambia nini sasa? Mambo yangu mimi na wewe yanamhusu nini Kitezo? Kwani wewe hujui kama yule na mke wangu ni ndugu?
Kitezo na mke wako ndugu?
Eh? Angalia sasa umeshaharibu kila kitu.
Unasema nini?
Ah, yule ni mjomba wake na mke wangu. Umeniharibia, yani Sauda umeniharibia, yani hapa unavyoniona hivi hapo mwenzako mimi niko kwenye wakati mgumu. Eh?
Sikiza nikwambie kitu. Mimi mwenzako sijui chochote kama yule ndugu yake, sijui mjomba wake, mimi sielewi. Mimi nitaota.
Asa angalia mimi nikaenda kulazwa rumande, nikaenda mabusu.
Bwana eh.
Au nataka nirudishe jela tena Sauda, mimi niende jela tena kwa sababu ya hizi issue.
Wewe huwezi kwenda jela bwana, nisikilize bwana.
Ah.
Wewe si mke wako yule, kwani kuna shida gani?
Umezingua sana. Ah, umezingua bwana.
Ndugu toka lini akaekana jela bwana wewe?
Sauda umezingua bwana. Unajua mipango tunaifanya sio mipango ya kitoto. Unajua Sauda tunafanya vitu. Unajua ni vitu Sauda, unajua dili tunazopiga sio dili za kitoto. Unajua Sauda umezingua.
Kwanza sikia. Unajua usione mimi nacheka. Mimi unajua unaweza kama hivi mimi nacheka, wewe unaona kama mimi nakuenjoy. Mimi sikuenjoy ila mwenyewe naona najijutia. Yaani kama nishaingia kwenye mawenge yani. Hapa nipo mimi nina mawenge. Mimi nilikuwa sijui chochote. Nikwambie ndugu yangu.
Kwa hiyo hili swala unaliwekaje?
Mimi nitaliweka sawa. Wewe si unaniamini? Si unaniamini?
Sasa unaliweka sawa, unaliwekaje sasa?
Nakuuliza si unaniamini? Unaniamini uniamini?
Sikiliza Sauda. Mimi hili jambo nakuachia wewe.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Mimi sitoi hata mia. Sauda, angalia maisha yangu ujue. Mimi mwenzako sitaki kurudi jela tena. Si kama unanielewa ninachokwambia.
Wewe Amani tulia, wewe tulia, niachie mimi. Mimi nitajua namaliza vipi hili jambo.
Mume wa mtu sumu. Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi.
Zekasisi. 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 Ah, mzee wangu nalala mpaka saa hizi mzee wangu. Hebu toka nje bwana tuzungumze huku bwana.
Furaha iko wapi?
Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki.
Nikutishe kitu gani? Eh? Wewe mzee unalala mpaka saa hizi rafiki yangu, hapo wewe unajiita mzee kijana.
Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala.
Una kijana gani mzee wangu wewe bwana wewe? Ah. Mimi bwana kaaga bwana mzee.
Hospitali na serikalini.
Eti mzee kijana. Eh? Hivi unalala mpaka saa hizi mzee wangu? Hmm?
Aya, umri huu na wewe utafika huko,
Nani mimi nifike kinio kama wewe? Nizeeke nio kama wewe?
utakuja
Ah, sitaweza.
karibu sana.
Eh bwana, mimi kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe mzee, mimi nimekuja kukupongeza. Haki ya Mungu, wewe ni kiboko. Wewe ni kiboko.
Sio kiboko tu, sema na mamba yupo.
Hata mimi pia nasadiki hilo. Haki ya Mungu, wewe ni zaidi ya mamba. Kitendo cha kumrudisha Msafi, kila mtu kakuvulia kofia. Wewe mzee ni kiboko. Haki ya Mungu. Ninapomaanisha kiboko kweli, wewe kiboko. Wale watu walikuwa wanaogopeka. Kila mtu alikuwa akiwaogopa akisikia jina lao. Lakini wewe mzee umefanya kumrudisha tena huyu, sisi tunamuona kwa macho yetu. Ah, mzee mimi nakupongeza sana. Hata yale yote ndio kwa nakwambia kuhusu wale, Yesu uogope, Yesu utapoteza maisha, Yesu utafanyaje? Ah ah. Mimi nilikuwa bado sijakujua vizuri.
Baba, hizo ndio kazi zangu. Hata huko nilikotoka wanasema kasisi kulasenga jembe,
Kwa kweli.
wananielewa hata huko, sio hapa tu.
Mzee, kikweli umefanya jambo kubwa sana. Yaani umenifanya hata mimi pia nitoe uoga wa kuwaogopa, kwa sababu sasa hivi nipo na simba. Wewe ni simba. Siwezi kuwaogopa tena watu kama watu.
Sisi ni wataalamu wa muda mrefu, kila wanachokitega sisi tunajua wanategea wapi. Maana nikazungusha kidogo.
Lakini mzee wangu, mimi kuna jambo moja ambalo nataka uniambie wewe. Kila siku huwa nalifikiria sana, nikikaa naumia nafsi yangu, nitamuuliza mzee, nitafa hivi, lakini nashindwa nianzie wapi. Ila leo kwa hiki ulichokifanya, yapaswa nikuulize zaidi. Hivi toka umekuja hapa kijijini kwetu, mimi nimekuona ukiwa peke yako
Mwenyewe.
na huyu binti yako toka akiwa mdogo mdogo. Nani huyu? Nani huyu binti yako huyu Nairat? Sijapata kujua ipi kuhusu mama yetu, mama yake na huyu binti yetu Nairat.
Kuhusu mama yako ni hadithi ndefu kidogo. Mamako kweli nilikuwa naye hapa, lakini najua mimi ndo sababu nimesababisha mpaka mke wangu. Baba kubwa kuna mama. Mke wangu kaondoka hapa na watoto wa kiume wote wawili, katoka nao, kaniachia wa kike watatu, kajua wa kiume watakwenda kumsaidia huko, alafu kaondoka na wakubwa, kaniachia va kike vilikuwa dogo dogo tu hapa, nikahangaika navyo mpaka imekuwa vikubwa sasa, ndo ninavyo hapa nahangaika nao, ndo ananisaidia kwa sasa.
Ilikuwaje akaondoka na watoto wa kiume akakuachia wewe watoto wa kike?
Baba, mimi ndo sanamu kazi zangu tena. Tulikuwa tukilima sana mazao, sasa tukiuza, naenda kuongeza mizigo wa kazi. Akaona sasa hapa mimi siwezi kupata chochote, kaona hapa hawezi kukidhi mahitaji yake ya nguo, akaamua kutoroka. Kwa kweli najilaumu, sababu zote ni mimi mpaka mke wangu kuondoka.
Uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.
Mnakumbuka mwaka 1990 niliwalisisha kilimo watoto wangu na kutoamini kabisa kuwapa elimu iliyo bora na malezi bora. Nilikuwa baba ambaye nisiyejali familia yangu kabisa, na mke wangu kumfanya kuwa punda wa kubeba mizigo yangu tu bila kujali kama kwa muda ule alikuwa na watoto watano ambao ni Nailati, Saidi, Marcelina na Sifati na Zebaki.
Jicho humu kama vile kuna
Dudu.
amna.
Uzee tu.
Ah, nani mzee? Mzee mimi. Watoto wote au na bado.
Eh.
Na bado.
Kwanza kuzungumzia watoto. Na huyu mtoto wako mmoja huyu. Mtundu ametoka hapa asubuhi mpaka saa hiyo na mtoto bado hajarudi. Mimi hata sijui nitafanyaje.
Atarudi mwenyewe. Mimi ndio maana hata kumpiga simpigi. Kwa sababu hata marehemu baba, yani ndio ilikuwa yani kelele yake kwangu mimi. Hajarudi, sikafanyaje? Mama anachukia, anachukia, lakini sasa baba
Mimi hata nishachoka.
unajua vakulisi vinazidi mara mbili yake. Sasa ndio maana mimi nikimwangalia najua huyu nitakuja kumpiga nikamvunja, basi mwache tu na akikuwa kama mimi ataacha. Mimi bwana sasa nimeacha.
Sababu tabia ni ya kwako tu.
Sio si ndio tulivyo. Yaani ukoo wetu wote. Ndio maana baba anasema mimi wanangu hawawezi wakapotea. Hawachakachuliwi na mama. Hawapotei. Kwa hiyo damu yake ni kali. Sasa wanangu wote nyinyi mna alama. Kwa mfano kama mimi alama hii.
Ah.
Umeiona? Basi hata wanangu wote. Ndio maana hata wakizaliwa tu mimi nakimbilia kuangalia mgongoni. Hii damu yangu utakuta kimya. Ndio maana haraka haraka nawahi mama kitenge. Mama sukari hiyo. Kula nyama. Najua kabisa hii damu yangu. Ngoja, nani yuko hapa? Wewe njoo. Najua wewe unambeba mtoto lakini huwezi kujua alama. Mimi ndio nahakikisha.
Oh, oh, oh. Mm. Maisha ni mbele naona giza, mtetezi sina, nabaki tu kuumizwa.